Kisofa.
E bwana Chino Kidd, Chino wana man.
Yeah, my brother. Yo, we got them.
Bwana, I'm so excited kiukweli kabisa, yani na furaha ya ajabu.
Yeah.
Mimi nimefanya mahojiano na watu wengi sana hapa, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Na kuwa kila kikuvutia wewe waya, mwanangu, tutakuja hapo meneja, tutaua. Ila sasa hivi niko labda sehemu fulani napiga show, kesho naenda sehemu fulani.
Yeah.
Haikuwa bahati kwetu, unanielewa?
Kweli, kweli. Yeah.
Nafikiri Mwenyezi Mungu katuwekea muda sahihi, ni sasa hivi tuzungumze.
Kweli kabisa.
Mwanangu, hongera.
Asante sana brother.
Wewe ni definition ya mtu yoyote kutoa ushuhuda kwamba Mungu yupo.
Yeah.
You understand?
For real.
Mimi ni shahidi namba moja wa kujua kule ambapo wewe uliwahi kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo mi watu wakisema sijui anafanya kitu fulani, anafanya kitu fulani, naona nyinyi mbona miusho nyinyi?
Yeah.
Mbona huyu ana haso kitambo huyu?
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Basi tunaziza magoma toka yupo na mjomba Maki. Unanielewa eh?
Unaishia kuonea huruma na kuwacheka tu kwa sababu.
Yani unajua kuna watu wana comment na nini tunaona lakini tunashindwa kujibu. Lakini huyu hajui, unajua anachokisema. Huwezi kumjibu kila mtu.
Yeah.
Unanielewa? Lakini unapopata nafasi ya kusema unasema.
Yes.
Eh bwana, Mwenyezi Mungu yupo kaka, na ushuhuda namba moja umetuonyesha kwako.
Yeah.
Chino wewe ulikuwa dansa wa wasanii wengi pia.
Yeah.
Ushakuwa dansa wa Brother Mavoko, ushanielewa.
Yeah. Mm.
Ushafanya kazi na Bwana Lion kipindi fulani, ushacheza kwenye nyimbo za Zuchu, unanielewa?
Yeah.
Za Nandy, unanielewa?
Mm. Mm.
Lakini leo hii mwanangu umeenda ushatengenezewa bifu na madansa wenzako, unanielewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi upo hapa ambapo wewe upo.
Yeah.
Na wakati hata upo na riziki ndogo shekhe, ulikuwa unagawana na wenzako, ulikuwa na kundi la watu liko nyuma linasimama na wewe.
Yeah. Yeah. Sahihi kabisa.
Hongera kaka, yaani hongera sana.
Asante sana. Asante sana bro.
Wewe ni professional dancer, unanielewa?
Yeah.
Lakini pia ni msanii wa muziki.
Yeah.
Ili mtu ajiite naye ni professional dancer, lazima awe na vigezo gani kwanza?
Hawa anaweza tu kufanya kucheza muziki wowote. Lakini kwa usahihi, unajua professional dancer akiwa anacheza tu lazima akuvutie, au sio? Unajua huyo ni talent na ni professional dancer. Professional dancer pia lazima uwe unajua kuchoreograph step mbalimbali. Ukiangalia mimi nyimbo zangu zote, kila nyimbo ina step yake.
Yes.
Na hiyo kitu nilikuta hata Nairobi, ni my brother Red Sam ananiambia, yo bro, huku watu wanashangaa kwa sababu kila nyimbo nikiitoa inatoka na dance yake. Ni kitu ambacho sio rahisi. Ushanielewa? Ndio unaona watu kila siku wanarudia staili, nchi mbalimbali zinarudia staili, lakini kila nyimbo naitoa inakuwa na dance yake. Kwa ili uwe professional lazima pia uwe uko furu hadi kwenye kutengeneza staili tofauti tofauti ambazo zinakuwa zitaendana na nyimbo au na nyimbo yote ambayo unapewa kuifanyia kazi. Yeah.
Hongera pia, unafanya ionekane kazi ya dansi sio ngumu. Yaani mimi binafsi na mwili wangu naona najua kucheza. Kama Chino anaweza kugeuka tu hivi na mimi sinageuka.
Na ushanitumia ma clip kibao, umeua sana manager.
Naona mbona naua, kumbe kuna vitu fulani tu hivi.
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Chino sasa hivi unaweza kawa ndo umeitika vile ambavyo unatakiwa kuitika labda. Unanielewa?
Yeah.
Tanzania na nje ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuna watu hawafahamu wewe na wanao labda mliwahi kukutana vipi? Damu zako zile, Daddy Boy, Poshi, Papi, mlikutana vipi?
Yeah.
Nafahamu wewe ndo muasisi wa kitu.
Tulikutana tu mitaani huko kwenye maisha yetu, kipindi hicho niko down, au sio? Kwa hiyo maisha ndio yalianza hivyo, ndio maana naambia maisha ni fumbo, story ndefu. Mi binafsi nilikuwa na believe vitu vingi vinakuja kutokea, so kilichobaki ilikuwa ni kufanya juhudi na kufanya tu, au sio? Na hiyo future nilikuwa nayo tangu niko kijijini kwetu huko Morogoro, Ifakara.
Yes.
Nilikuwa naamini nakuja kuwa mtu fulani, lakini nilikuwa naamini katika kupita njia sahihi ndio tunaweza tukafika kwa wakati sahihi. So tulianza mbali, asilimia ya watu wote hakuna mtu ambaye alikuwa na believe kwamba kweli tutafika hapo, kwa sababu ilikuwa mimi naongea lakini wao hawaoni njia.
Tunaongea hivi, naongea nao nini, lakini hakuna mtu alikuwa, nakwambia 100%.
Zaidi yako wewe mwenyewe.
Hakuna mtu alikuwa anaamini. So unanielewa my brother? Lakini sasa ndio cha kushangaza na cha kuchekesha. Mara nyingi hao watu ambao wanakuwa waamini inapofika wakati sahihi, kwa sababu mtu akiwa haamini, una maana unatumia nguvu nyingi kuwaaminisha na kupushi mfanye, inawezekana. Yaani linakuwa ngumu sana, na ndio maana unaona hata wasanii wengi wakifika hatua ya mafanikio, kuna wale washikaji zao ambao waliwakataa, walikuwa wanawacheka, walikuwa wanawabeza kwa kile ambacho wao yeye labda anakisema kwao, sababu akimwangalia alivyo, wakiangalia yeye msanii, ukishafika hapa mtu ndo anakuangalia katika looking yako halisi. Lakini ukiwa huko hapa ambapo upo leo, ukimfuata mtu anaweza akataka kucheka. Na ndio maana nakushukurugi pia hata wewe, kwa sababu imagine nilikuwa nakosa watu hata kuongea nao kunipa majibu mazuri kwenye kile ambacho nilikuwa nakifanya, mpaka ukatokea wewe ukawa unaamini kile ambacho nakusikilizisha na ukawa unaniunga mkono. Ndio maana nikanatoka huko na kufuata wewe nikusikilizishe, nikifanya kitu tu nakufuata wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu pekee ambaye ulikuwa unaamini. Wewe unaweza kufahamu hakuna mtu mwingine alikuwa anaamini kile ninachomsikilizisha. Hata wale wanangu walikuwa wakisikilizisha watu waamini.
Ozi mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa najua tu labda ni ushikaji tu mwanao.
Walikuwa waamini na kiwasikilizisha kazi walikuwa ni hawaamini. Na mpaka sasa hivi wana asilimia kadhaa hawaamini kama mimi naweza nikaendelea kumove na nikaendelea kufanya muziki mkali
Huo moyo wa kusaidia uliupata kwa nani? Nani ulikuwa una moyo huo wa kusaidia? Maana unajua unapokea watu ambao wengine sio ndugu zako, huwajui. Lakini mtu anakufuata, kaka Chino, mimi najua kudance bwana, ila sina pa kukaa, unawachukua unakaa nao. Kipindi kile tuko Sinza pale, wengine walipangia hadi nyumba.
mpaka sasa hivi.
Yaani huo moyo huo umeupata wapi?
Mimi nilikuwa nikiona wazazi wangu walikuwa wakiishi na watu kipindi niko mdogo, kipindi kidogo hatuna maisha mazuri sana, lakini ya kawaida. So wakati wote ni watu wa kuishi na watu, tangu hata tukiwa tuna hela, tukiwa tunacho. Nikawa naona the way ambavyo maisha yetu yanaendelea, kwa sababu kuna hatua ilifika mama hana kazi, baba hana kazi, lakini bado watu wanapokea wageni na wanaishi na wageni tofauti tofauti. Lakini maisha yakawa yanaendelea, chakula kinapatikana cha kupikwa, tunakula, na hapo watu hawana kazi. Kwa hiyo nikawa naona wageni ni baraka, kusaidia watu ni baraka, haijalishi unacho mfukoni kwa muda huo au hauna. So utakapokuwa unamsaidia mtu ambaye humjui na akawa mzuri, kuna baraka inakuwa ndani yake, mnajikuta mnaishi tu. Hata mimi kipindi naishi na watu, nadhani nilikuwa nakuja pale, nilikuwa sina kazi maalum ya kusema naniingizia kipato cha kuweza kuwasaidia wale watu wote. Na ndio maana unaona kuna watu wengine wananiona leo, kila mtu anaongea la kwake, lakini mimi nafurahi kwa sababu nipo kwenye sehemu salama. Hivi unajua kuna muda hata watu wangu wenyewe wa karibu wengine wananiangalia hivyo, wananiona ninavyoishi kila siku, lakini bado wanakosa imani, wanashangaa, yani unanielewa sijui.
Yaani imekuwaje?
Kwa hiyo ni kitu kidogo tu. Kwanza kumwamini sana kweli Mungu kwa uhalisia. Unajua sio unaongea sio mtoto wa Mungu au wa nini. Ukiwa una kweli ule Mungu kweli haupo. Wewe unaongea kwa sababu tu watu wanakuona, unasikia unamtaja Mungu. Lakini uhalisia wa Mungu unatakiwa uanze moyoni, uanze kwa matendo, uanze kwa kila kitu. Yaani uwe kweli unafanya kitu ambacho Mungu anapenda. Unanielewa sio brother?
Nakupata.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini, nimelelewa kwenye makuzi hayo na nilijiaminisha kutoka kwa familia kwamba kweli ukimwamini Mungu na ukiweza kuwa na upendo na watu hata kama huwajui, ndipo unatengeneza baraka nyingi za mafanikio. Nilikuwa nashuhudia kutoka kwa wazazi wangu. Unaelewa sijui. Na nilijifunza mimi mpaka kesho nasemaga unaongeza mambo na watu wakiwa wengi utakosa kuona maendeleo. Nimeshuhudia nyumba nyingi hazina watu wengi na hazina maendeleo. Na mimi mwenye watu wengi nina maendeleo leo hii. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa bado kama wewe una akili ya kujifunza na kuona kwamba kitu gani unatakiwa ufanye, utakuja kujiona kila siku uko pale pale, na unaweza ukahisi hata mwanao Labda ana hela anaminya.
Mm.
Kumbe hapana. Kila siku nakuonyesha the way ambavyo naishi.
Mm.
Ukipata hata laki, kama unaona unaweza kusaidia, saidia. Kuwa na moyo wa kusaidia zaidi kuliko kujiangalia wewe.
Chino, wewe bei yako ya mwisho kutengeneza nywele ni kiasi gani?
50,000.
Ikizidi hapo mzee wangu hakupati.
Hapana, inategemea.
Mm.
Inategemea kwa sababu brother, mimi napenda kusupport.
Mm.
Support washikaji zangu au vijana wenzangu, awe mshikaji asiwe mshikaji, ila akiwa kijana anafanya kitu fulani, mimi napenda sana kusupport.
Mm.
Tusha support watu wengi.
Mm.
Nimesha support hata nakutana jamaa anauza mayai, namuuliza kwa siku na hivyo vitu ambavyo nafanyaga mwenyewe tu binafsi.
Mm. Mm.
Napenda tu kufanya hivyo. Napenda kusupport, napenda kumheshimisha mtu ambaye anaonekana hana heshima wala haheshimiki.
Mm. Mm.
Napenda aheshimike, napenda kusupport aheshimike.
Chino, miaka kadhaa nyuma uliwahi kuingia live Instagram ukasema Marioo akiachia ngoma wewe uachie kazi kwa sababu ya heshima ambayo uko nayo kwake.
Yeah.
Sasa hivi vipi? Bado unayo hiyo ama sasa tukanyage tu?
Mara nyingi huwezi kueti heshima na sio kitu kizuri.
Mm. Mm.
Nitamshauri mtu yote, sio kitu kizuri, japokuwa katika kupeana heshima kuna wengine wanaiheshimu heshima yako.
Mm.
Unaona kama mimi, wewe unaniheshimu, ni brother yangu, naiheshimu heshima yako.
Mm. Mm. Mm.
Siangalii niko wapi, siangalii nafanya nini au nimekuzidi nini au umenizidi nini.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa unapokuwa na mtu kama wewe brother yangu, unavyoniheshimu mimi ni mtu ambaye umenizidi kila kitu. Unavyoniheshimu mimi au mimi ninavyokuheshimu wewe, inabidi uiheshimu heshima yangu.
Heshima yako. Eh.
Ushanielewa sijui? Kwa sababu raha ya heshima ni kuheshimu heshima ya mwenzio ambaye anakuheshimu.
Mm.
Hata awe mdogo, hata awe umemzidi kila kitu.
Mm.
Itakufanya kwanza upate baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ndio maana mimi ni Chino uncle wao wananiita.
Yanko.
Lakini mimi nawaheshimu. Ukiniona jinsi ninavyoishi nao, kama mimi sio ambaye nimewazidi kila kitu.
Mm.
Kwa sababu naheshimu wao wanavyoniheshimu.
Mm.
Kwa na mimi napaswa niwaheshimu ili tuendeleze kutengeneza upendo.
Mm.
Unajua mtu ambaye umemzidi akakuheshimu afu ukachukulia shabiki au ukachukulia unamweza kwa sababu anakuheshimu au kwa sababu anakuheshimu kwa sababu wewe una kitu, ukafanya vitu vibaya, utatengeneza kitu kibaya kwa yule mtu.
Mm. Mm. Mm.
Unaendelea sijui?
Nakuelewa.
Kwa sababu huwezi jua yeye anakuheshimu kwa moyo, kwa upendo. Kwa wewe ukimchukulia kwamba ule upendo wake ndio udhaifu au ni upumbavu, utatengeneza kitu kingine.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo inapaswa umheshimu yule ambaye anakuheshimu.
Mm.
Hakuheshimu kwa sababu ya kitu, anakuheshimu kwa sababu ya upendo na yuko na wewe.
Mm. Mm.
Ina maana kama anakuheshimu kwa sababu ya kitu, anaweza kutoka kama Dogo Noma, anaweza kwenda kucheza sehemu yoyote na msanii akamchukua.
Mm. Mm.
Lakini kama yuko kwangu mimi na anaheshimu, basi inabidi na mimi nimheshimu, kwa sababu hata yeye anaweza ku move kufanya vitu vingine kwenda sehemu zingine.
Mm. Yes. Mm.
Kwa kama yuko hapa na ni mkali na dancer mkali nini na anaheshimu mimi, napaswa na mimi nimheshimu, niheshimu ile heshima yake yeye, ili nimfanye aamini alipoheshimu na alipopenda ni sehemu sahihi.
Mm. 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 Mm.
Lakini nisipo respect heshima yake, itamfanya kila kitu kibadilike.
Mm.
Unanielewa sijui?
Nakupata.
Yes, kwa hiyo mimi namheshimu na nitaendelea kumheshimu na siwezi kuja kushindana naye na siwazi kwenye kushindana.
Mm.
Mimi kipindi nimetoboa kimziki, sijatoboa kwa sababu ya kushindana na mtu.
Mm.
Kipindi nimetoboa kuwa dansa mkali, dansa bora, sikutoboa kwa sababu ya kushindana na mtu.
Mm. Mm.
Unanielewa sijui?
Mm.
Nilikuwa najua position yangu, najua yule ni Blaza Moze, najua yule ni Msami, huyu ni Angel Nyigu, huyu ni nani?
Huyu ni Angel Nyigu. Mm.
Angel Nyigu so legend.
Sorry.
Nasemea ma legend ambao wamefanya vitu vikubwa, au sio?
Mm.
Kwa mimi sikuamini kuwa competition nao ndio mimi niweze kutoboa, niweze kuja kuwa msanii mkali au dancer mkali.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Kupitia kuwaheshimu wale na kuheshimu walichokifanya ndio kikanifanya mimi nije kuwa the best dancer.
Mm. Mm.
Kwa sababu Hakuna brother ambaye ana hate. Hakuna brother ambaye anamuona Chino niko hapa akanichukia, kwa sababu si wadharau, si wa disappoint.
Mm.
Na waheshimu na nitaendelea kuwaheshimu kutoka moyoni, kwa sababu ni watu ambao walifanya vitu vikubwa.
Mm.
Ni wana mchango, mchango sio mpaka mtu aonyeshe.
Mm.
Unaelewa? Leo hii my big boss Majizo alianza kwenye DJ, leo kawa tajiri mkubwa hivi.
Mm. Mm.
Au sio?
Mm.
Hajawahi kusema hata siku moja kwamba yeye ndiye DJ wa kwanza tajiri. Au ushawahi kusikia wapi amesema?
Sijawahi.
Kwa hiyo imemfanya ma DJ wengine kuwa ma DJ bora na kawatengenezea njia ya kuamini.
Mm.
Leo hii kuna ma DJ wengi wana hela, wakina my brother au Micrazy nani, ma DJ wana hela, Ali B, au sio bwana, Jozi wana hela, OG, OG, wakina wengi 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 wana hela sasa hivi kupitia nani?
Mm. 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 Mm.
My brother Majizo ameonyesha njia.
Mm.
Kwa hiyo kitu wanachokifanya wakubwa, hata kama akufanyii wewe kwa ushiki mkono Chino cheza hapa, lakini kile alichokifanya kimetengeneza njia, na leo hii Marioo akasema ngoja nimtafute Mose Iyobo wangu au nimtafute nani au msami wangu au makomando wangu, tayari ni njia yao ndio imekufanya wewe umekuwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona si vizuri eti leo hii nije Mwamba Fai mimi watu waanze kuwasema wale na kuwacheka, kuwaona wajinga kupitia nguvu zao wao walizozitengeneza kunifanya mimi leo niko hapa.
Mm. Mm.
Hiyo sio nzuri. Na waheshimu, nitaendelea kuheshimu. Mimi bado ni mdogo kwao. Unanielewa brother?
Mm.
Bado nahitaji bless zao, bado nahitaji idea zao, kwa sababu sio watu ambao wamezeeka, bado ambao watu wanafanya vitu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kinanifanya mimi sitokuja, sitoweza, siamini kwenye kushindana na siwezi kumpandishia nyimbo my big brother. Yule ni brother, yule ni ndugu yangu, yule ni bosi wangu, yule ni mtu ambaye tumeishi kwa upendo, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kwa sina upendo wa kufeki, sijawahi kufeki, yes, yeah, na wala sina heshima ya kudanganya.
Una respect bado. Kitu kizuri.
Popote kokote, yani nitakwambia hiyo, yani haiwezi kutokea.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Sasa Chino, ukiachana na mamlaka ya maji ni DAWASCO, hivi kirefu cha TRA ni nini?
Nishawahi kuisikia lakini nimesahau. Nimesahau. TRA nimesahau.
Na
Tanzania Limited TRA. Tanzania Limited Insurance.
ndio maana nakupenda wewe.
T Tanzania.
Ehe.
R Limited kulimit, au sio bwana?
Alafu
A Insurance kulimit insurance zote ambazo biashara mbalimbali.
mimi ndio maana nakukubali. Na Kiingereza chako hicho, utaka kusema Tanzania bila ya uviko 19 inawezekana, tunasemaje?
Uviko ni
Uviko si corona?
COVID.
Ehe, Tanzania bila
Hiyo ni COVID.
na kuchanganya.
Hapo unanichanganya.
Sio vitu vyako.
Yes, wewe ungetoka vitu fulani ambavyo vimenyoka vya kuongeleka. Haya mambo ya COVID. Ya nini Tanzania? Usiende mambo ya kijamii. Mimi najua naongea vitu slang vya kimtaani.
Slang.
Like baby where you are, you understanding? I want pizza, you understand?
Yaani vitu fulani tu hivi.
I want burger. Yeah, this is lifestyle, you understand? If ukiniambia niongee mambo ya political, Kiingereza changu mimi siongelee mambo ya political.
Lakini Chino, ujue unashangaza Kiingereza chako kwani yaani noma.
Yeah bro, because my mental is far, is nice.
Hivi ni nani alikwambia wewe na Zombie combination yenu ni bora sana?
Kwanza I say, nashindwa niseme vipi, ila my brother Zombie,
Mm.
brother Zombie bwana ni mtu ambaye sitokuja kumsahau kwenye maisha yangu.
Mm.
Na sio mimi tu, anasaidia watu wengi sana sana.
Mm.
Nasema kwa upande wangu na ambacho mimi nimekiona. Kila binadamu anakuwa ana changamoto zake.
Mm.
Hiyo nimejifunza.
Mm.
Mimi naona kama mimi
Mm.
ni mtu mzuri sana.
Mm.
Na najijua mimi ni mtu mzuri sana. Kwa mtu mzuri, kwa mtu ambaye anathamini ule uzuri wangu.
Mm.
Lakini binadamu wako tofauti.
Yes.
Kuna yule ambaye utaenda naye sawa, na kuna yule ambaye anaona vile ambavyo unaishi naye anakuona wewe unakosea na wewe ni mtu mbaya sana. Unanielewa sijui? Lakini mimi najua niko kwenye way nzuri, naishi kwenye maisha mazuri, naishi vizuri na watu. Kwa sababu gani bro? Maana halisi ya kuwa mtu mzuri, cha kwanza atapenda wewe ufanikiwe, si ndio? Hiyo ndo maana mtu mzuri anapenda ufanikiwe.
Yes. Ufanikiwe kwanza.
Cha pili, atakuonyesha njia sahihi. Cha tatu, hatakuwa na siri yoyote ambayo anaificha juu yako. Atakuwa anakuambia mara kwa mara vitu ambavyo vimemfanya yeye afanyeje, afanikiwe, bila kukuficha, bila choyo, au sio? Cha nne, ataanza kukusaidia kwa chochote na atakuwa anaweza kukevu baadhi ya shida zako bila kitu chochote, muwe mmefanya kazi, muwe mjafanya kazi. Mimi naamini mtu mzuri ndio yuko hivyo. Mtu mzuri pia hatachukia wewe siku ukiendelea, kwa sababu ile njia nzima anakupa yeye, na kila siku anakumotivate, anakupush, fanya hichi ili ufanikiwe.
Kwamba twende twende twende.
Yes, for my heart, sio ya kufake, for heart.
Kuna wengine wana fake eh?
Kuna mwingine anafeka kwamba fanya hivi, kumbe anaongea tu kwa mdomo, kimoyoni anatamani hiyo njia wewe usiwini. Na mtu ana aina hiyo unamjuaje? Pale ambapo unakuwa umewini, ukaribu unakuwa unaisha, urafiki unapungua, unaelewa sijui? Lakini wapo wa mabrother ambao yes, yes, imagine you will supporting me too much, you understand?
Wenye akili watajiongeza. Yeah.
Right now me, I have money more than you, but you hate me.
God's plan. Yes. No, I don't hate you.
Every time you calling me, unaendelea kunipush zaidi.
And you send me money.
Chino, push, Chino. Yani unajua bado unanipush, bado unanikumbusha, bado unaniambia vitu vizuri vya kuendelea kunijenga.
Wewe zangu nitumie link hiyo tuende mjini.
That why bro I will talk to you. But wewe sasa hivi unatakiwa uwe mbali kama ungekuwa si mtu sahihi na si mtu mzuri. Na I promise you bro, I promise you, unayo sehemu kubwa utakuja kuwa nayo na utakuja kuwa na hela nyingi zaidi.
Yes. Amen. Amen. Kaka.
Remember my name.
Tuzungumze kuhusu Bongo Man.
Yeah. The big song right now, hit song on for
Hit yani
everywhere.
unanielewa?
Yes.
Limeenda, unanielewa eh?
Yeah, sana, yeah.
Na imekuwa una baraka, Mwenyezi Mungu anakubariki. Kila ngoma ambayo unatoa inaenda. Mimi nilikuwepo wakati una shoot wimbo wako wa naitwa Chino Wanamani
Nimetoka Molo juu milimani.
juu milimani, tuko pale Zetu Home kule chini kule, unanielewa?
Yeah.
Niliona watu ambao wanakusupport, timu kubwa sana, unanielewa?
Yes.
Wengine hawapo kwenye video lakini wapo, uncle fanya hivi, unanielewa?
Yeah.
Zile goma limeenda limekuwa hit, na ukanambia mzee wangu ile sio piano, ili kama wao na tunaenda ujue, unanielewa?
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini ndio hilo hapo limeenda limeshika chat mbalimbali namba 1 huko, unanielewa?
Sana, sana.
Bongo Man, unajua da limelipuka, yani limekuwa kama kirusi.
Unajua kiukweli mkubwa wangu, kuna muda nakuwa nafikiria. Naoga naona kama kuna michezo hivi kwenye haya mambo ya numbers haya. Kwa sababu gani kaka? Kama unavyoniambia hapa brother yangu. Ngoma yangu na Change Vibe imehit vibaya mno. Kibabe imehit vibaya mno.
Yes,
Mwakitale imehit vibaya mno. Kila ngoma yangu ina hit sana. Lakini haijawahi kukaa kwenye manamba ambayo wanakaa
mablaza yetu.
mabrother. Sasa najiulizaga, kuna hata kuna ngoma ngoma yake ina namba, lakini ukutani nayo kokote. Unanielewa sijui? Sasa najiulizaga kuna kitu gani, au pengine labda pengine ni vitu vya utaalamu.
Kuja nikupe siri. Nakupa siri sasa. Nakupa siri. Ukijiona unataka kwenda au ukitaka kupima kama ngoma yako imekwenda, kuna vitu hivyo vingapi? Vitatu. Cha kwanza, watoto. Watoto wakikupenda umeenda.
Hapo hapo. Samahani, naomba nikukatisha afu tutaendelea hapo hapo.
Now I understand it. Kwa sababu hata mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Diamond.
Unanielewa? Watoto wakikupenda shehe umeenda.
Yeah.
Cha pili, wanawake.
Yeah. Sasa mimi wanawake bado hawanipendi.
Yani peace. Mbona J Melody?
Hiyo vitu vya J Melody, hivyo vya my brother J Melody hivyo.
You understand sasa?
Yeah.
Cha mwisho wauni.
Ah, sasa hao ndo wanangu.
Boda boda, sijui watu wa daladala, sijui watu wa nini, unanielewa?
Twende sasa chama langu. Hao ndo mashabiki zangu.
Hivyo ndio vipimo vya ngoma kwenda.
Sawa, mashabiki zangu, tatizo langu ngoja niwaambie, watoto hamna simu. Ndio maana mnanifanya mimi nakuwa sikai kwenye numbers ambazo wakubwa wanakaa. Haya, masela zangu. Najua muda wote mko boda boda kwenye lodi, wengine mko kwenye, basi nunueni simu mwe mnaweka bando hata mna stream na mimi kidogo msanii wenu.
Zinalia sana kwenye boda. Wana stream.
Kwa sababu mimi brother, mimi mashabiki zangu watoto, masela, vijana.
Yes.
Na hao sasa ndo wanaanza kuambukiza mama zao. Unajua mimi nimekwisha kutana na mama zaidi mara 5. Wanaambia wananijua mimi kupitia watoto wao.
Aya, ambacho nakupa mfano mwingine. Juzi ulipost video unatoa ice cream.
Yeah.
Lakini asilimia kubwa pale walikuwa ni wanawake.
Yeah.
Unanielewa? Chino, Chino. Lakini Delivery ulifungua ni wanawake, yani wanawake ndio wamechukua sana kuliko wanaume.
Ukwaju, walikuwa wanataka ukwaju.
Yes.
Walikuwa wanataka mkwaju wewe.
Kwa hiyo iko ndo kipimo halisi cha msanii kupendwa. Ukiwa unapendwa na watoto na wanawake na masela, kaka umeenda. Diamond kamefanikiwa kwenye hilo.
Yes, sana. Ndio maana yuko miaka 10, miaka 10 na kitu.
Mingi sana, miaka 10 ishapita nyuma.
Sasa imagine sisi tangu watoto mpaka leo watu wazima.
Bado ana hit. Akitoa mshipi upo. Unanielewa? My brother Chino, thanks for your time.
Yes.
Sasa hapa wana kipengele chao, inabidi wewe ndio ufunge show. Sasa funga show kwa Kiingereza, fanya kama show fulani hivi umeitwa nje.
First of all, I want to say right now game is over and the end, you understand, tumefika mwisho, but don't mess up for Kisofa because this what in English, kipindi in English.
Mimi nakusikiliza, mimi mgeni hapa.
This is a beautiful show. Yes, I love that. This is a beautiful show. And what? I thank God.
Yes.
So in cute moment, so don't miss up looking the this Biggie. Inabidi nikae vizuri waweze kuniteach. Unasemaje? Yeah, ili next time ukija ukiniambia nifunge, I'm finishing better more than today.
Lakini ni kama atopo bongo maninga.
Kama tuko bongo mani kaka.